Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza umekuwa ukifuatilia channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Lakini kubwa zaidi, ukiweza kuniandikia komenti yako hapo utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu kila update ambayo itakuwa inaingia utakuwa unaipokea kwa mapema zaidi. Bwana, tumeona taarifa mbalimbali za watu wakiwa wanamuulizia Skudu Makudubela na wengi wakiwa na hoji ni kwa nini bwana amekuwa haingii na kucheza uwanjani, na wengi wakiwa wanahusisha pia ile injury ambayo aliweza kuipata kwenye mchezo wao dhidi ya Azam baada ya kuweza kugongwa na mchezaji wa Azam, ndipo yakatokea yale yakutokea, lakini baadaye tumekuwa tukishuhudia akiwa anafanya mazoezi na wachezaji, lakini uwanjani imekuwa ni nadra sana kuweza kumwona akianza, japo pia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo aliwekwa kwenye lineup akiwa anatokea benchi, lakini ndo hivyo mpaka mchezo unatamatika hakuweza kucheza. So leo kupitia kipindi cha Jana na Leo nimeweza kusikia taarifa ambayo ameweza kuizungumza afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young African ambaye anaitwa Ali Kamwe. Ameweza kuzungumza kile ambacho kimekuwa kikisababisha pia Skudu Makudubela kutokucheza au kutokuanza kwenye kikosi cha kwanza, ilhali tumekuwa tukimshuhudia akiwa anafanya mazoezi na timu na vitu vingine kama hivi. So Ali Kamwe ameweza kusema kwamba injury ambayo mwana aliweza kuipata, nikiwa namaanisha Skudu, ni injury kubwa kiasi cha kumpelekea pia wao kumpa muda wa kuweza kurecover taratibu na kutokumchosha kumuingiza kwenye kikosi cha kwanza ili aweze kucheza. So ameweza kusema kwamba wanampa muda, lakini mpaka sasa hivi hatua ambayo ameweza kuifikia ni hatua nzuri, kwa kuwa tuliweza kuona pia kwenye mchezo ambao walicheza na Namungo alikuwa kwenye kikosi, lakini ndo hivyo hakuweza kuanza. Lakini kitu kingine pia amesema kwenye mchezo yao ya kirafiki Skudu amekuwa akicheza na kuendelea kuonyesha kwamba anaendelea kurejea kwenye hali yake ya kawaida, kitu ambacho kinawapa matumaini huenda kwenye mchezo ujao kama itampendeza mwalimu Gamondi huenda akawepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia nimeweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram na nimeona komenti za mashabiki wengi wakiwa wanamtaka aweze kurejea uwanjani. Nimeweza kupita na nikusogezee baadhi ya komenti ambazo nimeweza kuona zina mashiko, lakini pia ukizipata kwa wale ambao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii na hujapita kwa Skudu Makudubela, basi itakuwa zinakujengea kitu na utajua ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yake, lakini pia kwa upande wa mashabiki ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakimuhitaji. Kuna huyu ameandika ujue tunaanza kukusahau mwanetu, akaweka emoji ya chozi moja. Skudu akaja akacomment hapo akaweka emoji ya kutabasamu. Mwingine akaandika mbona hawakupangi mwanetu, akaacha hivyo, nimeona ina like 7. Mwingine akaja kuandika leo natoa bonus you lose. Bwana. Mwingine akaandika mwamba huyu hapa, akaweka emoji za Yanga zile na malove love. Na mwingine akaja kuandika waziri wa raha na burudani viwanjani, daima mbele nyuma mwiko, utacheza lini mzee? Ujue nalipia kifurushi kwa ajili yako, embu pambana Skudu. Akamtag Skudu 11. Mwingine akaja akaandika Skudu fundi wa ball, we are waiting for you, daima mbele nyuma mwiko, kuonyesha kwamba tayari mashabiki pia wana uhitaji wa kuweza kumwona mwamba akirejea uwanjani. Kuna lile gari la kizamani linaitwa Escudo. Sijui mwana alikuwa anamaanisha Skudu. Mwingine akamtagi kaandika kaka, mbona hatukuelewi? Kucheza ucheze, wewe kazi kujiposti tu, wanayanga tunataka mpira bana. Hizo ni comments za baadhi ya mashabiki ambao wamemfanya pia Skudu kwenye post ambayo inafuata hapa kuweza kuhide, yani akatoa ile option ya watu kuweza kumwandikia maoni kwenye kile ambacho wamekuwa anaposti. So posti inayofuata ambayo pia ameipiga pin ile ya kwanza kabisa, tumeona pia comments zimekuwa zikiongezeka kutokana na yeye kukosekana uwanjani, watu wakienda kutiririsha maoni yako hapo. Tunaona pia comments za waandika mwamba asante, Skudu akawa anajibu asante sana. Bwana, comments zimekuwa nyingi, congratulations, ukitupa goli tunaruka mapiano kwanza. Hizi ni comment ambazo za watu walikuwa wanamkaribisha uwanjani kutokana na mwana kukosekana uwanjani kwa kipindi fulani hivi kirefu.
Kumbe Foseli kamfollow Manoka. Mashabiki wa Skudu likes. Hizi ni comment za mashabiki wakiwa wanatiririka pale kwa Skudu kuonyesha kwamba wanamhitaji uwanjani, lakini kwa taarifa ambayo ameweza kuitoa Ally Kamwe inaonyesha kwamba huenda mwana yuko tayari na ni jambo la muda pia kuendelea kusubiri, huenda akawepo uwanjani, maana mwana amekuwa akiposti tu akidance pamoja na bimdash wake, mpenzi wake nilikuwa inamaanisha, pamoja na mtoto wake, kuonyesha kwamba anasherekea na yuko na furaha kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya. Kitu gani ambacho kinaendelea baina yake, lakini pia kwa upande wa mashabiki ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakimuhitaji. Kuna huyu ameandika ujue tunaanza kukusahau mwanetu, akaweka emoji ya chozi moja. Skudu akaja akacomment hapo akaweka emoji ya kutabasamu. Mwingine akaandika mbona hawakupangi mwanetu, akaacha hivyo, nimeona ina like 7. Mwingine akaja kuandika leo natoa bonus you lose. Bwana mwingine akaandika mwamba huyu hapa, akaweka emoji za Yanga zile na malove love. Na mwingine akaja kuandika waziri wa raha na burudani viwanjani, daima mbele nyuma mwiko. Utacheza lini mzee? Ujue nalipia kifurushi kwa ajili yako, embu pambana Skudu. Akamtag Skudu 11. Mwingine akaja akaandika Skudu fundi wa ball, we are waiting for you, daima mbele nyuma mwiko, kuonyesha kwamba tayari mashabiki pia wana uhitaji wa kuweza kumwona mwamba akirejea uwanjani. Kuna lile gari la kizamani linaitwa Escudo. Sijui mwana alikuwa anamaanisha Skudu. Mwingine akamtagi kaandika kaka, mbona hatukuelewi? Kucheza ucheze, wewe kazi kujiposti tu, wanayanga tunataka mpira bana. Hizo ni comments za baadhi ya mashabiki ambao wamemfanya pia Skudu kwenye post ambayo inafuata hapa kuweza kuhide, yani akatoa ile option ya watu kuweza kumwandikia maoni kwenye kile ambacho amekuwa anaposti. So posti inayofuata ambayo pia ameipiga pin ile ya kwanza kabisa, tumeona pia comments zimekuwa zikiongezeka kutokana na yeye kukosekana uwanjani, watu wakienda kutiririsha maoni yako hapo. Tunaona pia comments za waandika mwamba asante, Skudu akawa anajibu asante sana. Bwana comments zimekuwa nyingi, congratulations, ukitupa goli tunaruka mapiano kwanza. Hizi ni comment ambazo za watu walikuwa wanamkaribisha uwanjani kutokana na mwana kukosekana uwanjani kwa kipindi fulani hivi kirefu. Kumbe Foseli kamfollow Manoka. Mashabiki wa Skudu likes. Hizi ni comment za mashabiki wakiwa wanatiririka pale kwa Skudu kuonyesha kwamba wanamhitaji uwanjani, lakini kwa taarifa ambayo ameweza kuitoa Ally Kamwe inaonyesha kwamba huenda mwana yuko tayari na ni jambo la muda pia kuendelea kusubiri, huenda akawepo uwanjani, maana mwana amekuwa akiposti tu akidance pamoja na bimdash wake, mpenzi wake nilikuwa inamaanisha, pamoja na mtoto wake, kuonyesha kwamba anasherekea na yuko na furaha kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya.